Kwa majina naitwa Ephraim Philemon Kisanga, mimi ni wakili wa kujitegemea na ni leo katika shauri namba 179 baina ya ndugu Hashimu Ali dhidi ya ndugu Pauline, Mheshimiwa Pauline Philip Gekul. Mimi nilikuwa namwakilisha ambaye alikuwa ni accused person ambaye ni Mheshimiwa Pauline Philip Gekul katika shauri hili ambalo lilifunguliwa na mawakili upande wa mlalamikaji ambaye kulingana na hati tuliyoiona ya malalamiko complaint iliyowasilishwa mahakamani, ndugu Hashimu Ali alikuwa akiwakilishwa na mawakili kina Peter Madeleka na wenzake wawili. Na shauri hili leo mbele ya Mheshimiwa Victor Kimario limeweza kuondolewa mahakamani kwa kuwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali amesema hana nia ya shauri hili liwepo mahakamani kupitia kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kwa hiyo shauri hili likawa limeondolewa mahakamani rasmi, na mheshimiwa alichokitamka mbele ya mahakama ni kwamba Mheshimiwa Pauline Philip Gekul kuwa yuko huru na kwa mujibu wa kifungu namba 91 kifungu kidogo cha kwanza anaweza kukamatwa tena, lakini endapo kuna uthibitisho thabiti kulingana na hicho ambacho atakuwa amemkamatia nacho. Hicho ndicho kwa kifupi ambacho leo kimetokea mahakamani baada ya mheshimiwa kupokea notisi kutoka kwa wakili wa mwendesha mashtaka wa serikali ambaye alisema shauri hili halipaswi kuwepo katika mahakama hii ya Babati.
Pengine nyie kama mawakili wa mlalamikiwa mmepokeaje maamuzi ya mahakama?
Maamuzi yoyote ya mahakama ni maamuzi sahihi mpaka pale yatakapotenguliwa na mahakama iliyo juu yake. Kwa hiyo tunaheshimu maamuzi yoyote ya mahakama, na kwa msingi huo tunachoweza kusema ni kwamba maamuzi ya mahakama ni maamuzi sahihi na sisi tumeyapokea kwa sababu mteja wetu yuko huru.
Mteja yupo huru kwa sasa, nasema kwamba pengine anaweza kukamatwa, kwamba kuna mengine yatabainika. Pengine hapa nyuma ilikuwaje? Alikuwa ameshikiliwa na jeshi la polisi mpaka hivi sasa, ama hali ilikuwaje?
Hapana, mteja wetu alikuwa hajashikiliwa na jeshi la polisi, alikuwa yuko huru, na nilichokuwa nakimaanisha kwamba kwa kusema yuko huru ni kwa sababu alikuwa ana mashtaka ambayo yanamkabili ambayo yalifunguliwa na Bwana Hashimu Ali, lakini kwa mashtaka hayo ambayo yalifunguliwa na Bwana Hashimu Ali kwa sasa yuko huru.